Wa Kachoma Shabani Maganga ni MG 157722. Mnamo saa 7 ya usiku nisikia kitu kifanya kii, kuja kuchungulia hivi nikaona moshi. Niliposogea nikaona moto umeshakatanda ndani ya duka la huyu ndugu nani si John. Unaona, nikabidi nianze kuwatafuta wadau wangu, kwanza kuwapigia simu. Kwa kwanza alipofika mzee Kidumu, tukaendelea kupigia fire kuja waje watusaidie kuzimisha huu moto. Lakini moto umeanza tangia saa 7 ya usiku.
Gani?
Kwa kishindo kikubwa tu moto ulilipuka kwa ndani,
Likushtusha kwa kiasi gani? Likushtusha?
kwa sababu kilichopasuka mle sijui ni betri sijui ni nini. Nisikia tu tii, si ndio kuchungulia kuona moshi kama mzinga ulipigwa. Kuona ule moshi na moto umeshatanda ndani ya duka. Ndio kwanza kuwatafuta wale wadau wangu, kwanza kuwapigia simu, wa kwanza Kidumu na wengineo.
Kwa majina naitwa Hasani Kiongozi, ni mkazi wa mtaa huu, nyumba ya pili hapa. Tukio lilianza kwanza, nilikuwa naangalia mpira kombe la dunia hapa. Kwa hiyo tukasikia kama moshi moshi, ila hatukutulia maanani sana. Ila walinzi ndio walikuja kutufahamisha kwa kutugongea mlango, wakatuambia tokeni, na hisi kuna moto. Kwa hiyo tukatoka hapa, tukaja eneo la tukio, kweli tukaja tukakuta moto umepamba. Kwa hiyo tukio kwa ufupi ndio lilikuwa hivyo. Na shukrani ziende tu kwa fire kwa sababu wamefika kwa wakati, kwa sababu wangechelewa kidogo na hisi tukio lingekuwa kubwa zaidi.
Kwa mlipofika eneo la tukio, hatua gani mlianza kuzichukua na pengine hali ilikuwa vipi?
Kwa kawaida sasa hiyo ni tukio la moto na hatuna hiyo elimu ya kuzima moto mkubwa kiasi hicho. Sisi tuna elimu ndogo ndogo tu za kuzima hii moto wa kawaida. Kwa hiyo tulipofika eneo la tukio tukawa tunafanya tu jitihada za kuangalia kwanza panaendelea vipi. Na uzuri jitihada tulizochukua sisi, cha kwanza tulipiga TANESCO, cha pili tukapiga fire. Na kwa bahati nzuri walifika, yani ilichukua ni muda mfupi tu akafika. Kwa hiyo ni hatua tu za mwanzo tulizozichukua sisi kama wakazi wa hapa.
Mlikuta moto kiasi gani na ilikuwa ni taharuki ya namna gani?
Moto kwa kweli ulikuwa umeanza kuwa mkubwa, ulikuwa umepamba. Yaani ignition ya moto ilikuwa kubwa. Kwa taharuki haikuwa taharuki ya kisio, kwa sababu watu walikuwa bado hawajapata taarifa hiyo. Ni wakazi tu hapa hapa. Ukizingatia huu mtaa hazifiki ni nyumba nyingi, ni nyumba chache kwa sababu ni mtaa wa kibiashara. Kwa hiyo taharuki haikuwa kubwa kiasi hicho. Na uzuri vyombo vya ulinzi viliwahi kufika. Kwa hiyo walifanya kila kitu kikawa sawa. Hata muda ambao wananchi walifika ili eneo walikuta tayari vikosi vya ulinzi vishakaa kwenye nafasi zao. Kwa hiyo ikawa rahisi sana kuweka calm down taharuki. Hiyo duka ukiangalia ni la electronics, ukiangalia kuna mafriji, kuna TV, kuna radios kubwa, speaker kubwa. Kwa hivyo ndo vitu yani ya sasa vinavyoonekana vimepata athari, kwa sababu hiyo ni duka la electronics.
Kuna funzo lolote mlipata?
Kwa funzo tumelipata ndio, ni kuzingatia sasa haya maeneo ya biashara, kwa sababu sote tunafanya biashara hapa maeneo, na sisi tunaishi hapa, tuna jengo la kibiashara pia. Kwa hiyo vya kuzingatia tu ni kuzingatia vitendea kazi vya kuzimia moto kama vidogo vidogo ambavyo serikali inashauri tuwe navyo kama fire extinguishers na vitu vingine vingine vidogo. Pia funzo lingine ni umakini. Umakini, nikisemea umakini nasemea kwenye sisi wenyewe wafanyabiashara wa hapa. Inabidi tuwe na umakini kwenye swala zima la kuzingatia switches, hauwezi kuacha switches wazi, extensions zile. Kwa hiyo hilo ndo la kujifunza hasa hasa kubwa.
Kwa majina naitwa Gaudens Michael. Tukio hili lilitokea linikuta nilikuwa niko nyumbani, nikapigiwa simu mida ya saa 8, tukapigiwa simu na mlinzi, tukaambiwa bana, huku kuna duka ambalo limeshika moto ambalo lilikuwa ni jirani na duka letu. Kwa ikabidi nitoke kuja kufika hapa, uzuri fire kama ameshawahi kufika, kwa kama itusaidia kwa kiasi kikubwa kuweza kupambana na moto na kuweza kuuzima.
Ni mwenye duka la jirani.
Ya, mimi ni duka la jirani.
Duka lako liko salama?
Liko salama, liko salama. Alinishtua sana kiukweli, kwa sababu nikajua sasa inaweza kuwa limeshika basi sehemu zote. Kwa hiyo kiukweli nilishtuka sana.
Zimamoto wana tahadhari.
Zao zile za kuzima moto na wanatoa elimu kwa jamii. Pengine sasa kufuatia tukio hili, kama mfanyabiashara unachukua tahadhari hizo kiasi gani?
Kwa tahadhari hizi, kwa sababu waga mara nyingi wanakuja kutuhusia kuhusiana na mazingira ya moto na kuweza kutuletea mitungi ya kusema maana kama moto unaweza kuwa umeshika, kwa sababu mnaweza kuwa mpo eneo la biashara, mnaweza mkajaribu kupambana nao kudhibiti. Pia kuna namba zao ameshatoa pia, waga ni muhimu tunawasiliana nao, na ndio kama hivyo walikuja tuwasiliana nao kwa uhakika, wakaja kwa mapema kabisa.
Yule aliyeunguliwa ni jirani yako?
Ni jirani yangu. Jirani yangu alikuwa anajishughulisha na biashara ya electronic, kuuza sabufa, kuuza vifaa vya umeme. Yeah.
Kama
TV, radio, generator na vitu vingine kadhalika vinavyohusiana na umeme
ambavyo vyote vimeteketea.
Ambavyo vyote vimeteketea ndio.
Sasa ni simple tu, waone Viva Promotion kwa mahitaji ya printing aina zote kama vile mabango saizi zote na aina zote, 3D, 2D na banners, vibao vya maofisini au sehemu za biashara kama hoteli, lodge na kadhalika. Viva Promotions wana print t-shirts na jezi, wanafanya branding ya ofisi kuipa muonekano wa nje wa kuvutia. Wanapatikana Tabora mjini, mtaa wa shule, jirani na chuo cha utumishi wa umma Uhazili. Simu namba 0762 484266. Instagram @viva_promotion.